Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea. Na moja kwa moja basi tuanzie katika uwanja wa kivita ambako huko jeshi la Urusi limekomboa makazi mengine mawili kwenye mwelekeo wa Kursk. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi wa kituo cha wanajeshi wa Urusi na mkuu wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema, namnukuu, ningependa kusema kwa furaha kwamba kitengo cha Abat kimemaliza kabisa leo Nizhnyaya Porovaya na Nechaev, makazi mawili, na kikosi cha 1427 kikija baada yao. Kwa hivyo inatokea kwamba eneo hili pia limebadilishwa na udhibiti umeanzishwa, Alaudinov alisema kwenye video iliyowekwa kwenye channel ya Telegraph. Hakuna mabadiliko maalum yaliyofanyika leo katika hali kwenye mstari wa ushiriki, jenerali huyo alisema. Adui ana hasara kubwa leo, walishambulia siku nzima na kupata hasara kubwa kwa sababu hiyo, alibainisha. Magari mawili ya kivita pamoja na silaha nyinginezo mbalimbali ziliweza kuharibiwa, Alaudinov aliongeza. Vile vile, Urusi imeomba mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu usambazaji wa silaha za magharibi kwa Kiev mnamo Agosti 30. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy anasema baada ya kuzurura nchini Uswizi, wajumbe wa Baraza la Usalama la Magharibi hatimaye waliamua kuinua mada ya Kiukraine kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi Agosti. Waliomba mkutano saa 3 usiku kwa saa za New York mnamo Agosti 28. Aliandika kwenye kituo chake cha Telegram, tulijibu kwa kuomba mkutano kuhusu usambazaji wa silaha za magharibi kwa serikali ya Kiev saa 10 asubuhi mnamo Agosti 30. Pia tunapanga kuibua mambo mengine ya mgogoro wa Ukraine na uozo wa Kiukraine magharibi hupendelea kupuuza. Anasema ujamaa wa kizembe wa serikali ya Zelensky wa Kursk umepunguza shauku ya nchi za magharibi juu ya mada za Kiukraine kwa kuwa jeshi la Ukraine linaonekana vibaya sana huko. Alibainisha akiongeza kuwa nchi za magharibi zilichagua kutoandaa matukio yoyote katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Ukraine siku ya uhuru ambayo inaadhimishwa tarehe 24 Agosti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mamlaka ya Ufaransa imevuka mstari mwekundu baada ya kuamua kumweka kizuizini mwanzilishi wa Telegram Messenger Pavel Durov. Chris Pavlovski, mkurugenzi mtendaji wa jukwaa la video la mtandaoni la Rumble, anasema Jumatatu, Ufaransa imetishia na sasa wamevuka mstari mwekundu kwa kumkamata mkurugenzi mkuu mtendaji wa Telegram Pavel Durov aliyeripotiwa kutozuia hotuba. Pavlovski aliandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X. Rumble haitasimama kwa tabia hii na itatumia kila njia za kisheria zinazopatikana kupigania uhuru wa kujieleza, haki ya binadamu ya ulimwengu wote. Kwa sasa tunapigana katika mahakama za Ufaransa na tunatumai kuachiliwa mara moja kwa Pavel Durov. Kituo cha television cha LCI kiliripoti hapo awali kwamba Durov, mmoja wa wanateknolojia wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, alikuwa amekamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Le Bourget mwishoni mwa Agosti 24. Amewekwa kizuizini na hivi karibuni anaweza kufikishwa mahakamani. Kituo cha television cha TF1 kilisema kulingana na TF1, Durov anaweza kushtakiwa kwa ugaidi, ulanguzi wa dawa za kulevya, ulaghai, utakatishaji fedha na pornografia ya watoto. Siku ya Jumapili, ofisi ya mwendesha mashtaka wa Paris iliahidi kutoa taarifa kuhusu swala hilo mnamo Agosti 26. Wakati huo huo, ubalozi wa Urusi nchini Ufaransa umetangaza kwamba itadai mamlaka ya Ufaransa kutoa ufikiaji wa kibalozi kwa mtu huyo. Ilisisitiza kuwa imetoa wito kwa mamlaka ya Ufaransa kuzingatia haki za Durov, lakini Paris inakwepa ushirikiano katika swala hili. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa uraia wa Ufaransa wa Durov ni tatizo kwa Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vitendo vya uhasama vya wanajeshi wa Kiukraini pamoja na katika mkoa wa Kursk havitabaki bila jibu. Hakika kutakuwa na moja, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Akizungumzia maneno ya ubalozi wa Urusi nchini Marekani, Anatol Antonov alisema kwamba uongozi wa Urusi umeamua kujibu kila hatua ya Ukraine katika mkoa wa Kursk. Alisema hatuzungumzii juu ya uamuzi tofauti hapa, bila shaka uadui kama huo, hatua haziwezi kubaki bila jibu linalofaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa Urusi Vladimir Putin anatoa kipaumbele maalum kwa taarifa anazopokea kutoka kwa wale walio na ujuzi wa moja kwa moja kuhusu hali kwenye mstari wa mbele wa operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema Putin alisikia ripoti kutoka kwa makamanda waliopewa jukumu la misheni ya mapigano katika maeneo yanayopakana na Ukraine na alifanya mkutano na maafisa wakuu wa jeshi kutoka kundi la vita la United kwenye kambi ya kamanda ya Wizara ya Ulinzi baadaye. Kamanda mkuu alisikia ripoti kutoka kwa Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi, na Sergei Rudskoy ambaye anaongoza kurugenzi kuu ya utendaji ya wafanyakazi. Anasema hii ni kazi kama kawaida kwa kamanda mkuu, Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Rais anazingatia kipaumbele kupata taarifa kwa kina kutoka kwa wale ambao wanahusika moja kwa moja katika operation maalum ya kijeshi kwenye uwanja wa kivita. Kulingana na msemaji wa rais wa Urusi, Putin hupokea habari kama hizo mara kwa mara, na hii inamwezesha kuchambua taarifa kuhusu hali kwenye sekta maalum ya mstari wa ushiriki, Peskov alihitimisha. Sasa kwa uchache ni kupeleke kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi viliwasilisha shambulio kubwa la silaha za usahihi katika miundombinu muhimu ya nishati ya makampuni ya kijeshi na viwanda ya Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Kundi la kaskazini la Urusi lilipiga brigedi 4 za Ukraine na kusababisha takriban vifo 90 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Glubokoe, Lipetsk, Volchansk, Khutora, mkoa wa Pokrovsk katika mkoa wa Sumi, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kikosi cha anti-tank cha kitengo cha upigaji risasi cha ndege cha Urusi kutoka kundi la Battle Group Dnipro kimevuruga kutua kwa timu ya Ukraine ya upelelezi kwenye pwani ya bahari ya Kinburn katika mkoa wa Kherson, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Mapema asubuhi, vifaa vya uchunguzi wa anga vya askari wa miavuli wa Urusi viligundua chombo cha jeshi la Ukraine kilichotua kikiwa na wafanyakazi kikienda kwa mwendo wa kasi kuelekea Kinburn Spit kutoka upande wa Ochakov. Wakataji walipokaribia pwani yetu Ukraine, akitumia wataalamu mbalimbali, alianza kushambuliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hivi ni vile ambavyo vinaendelea kwenye vita za Urusi dhidi ya Ukraine. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamefyatua risasi karibu 200,000 dhidi ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Hiyo ni tangu katikati ya Februari 2022. Kurugenzi ya uchunguzi wa kijeshi ya kamati ya uchunguzi ya Urusi kwenye eneo hilo inasema. Kwa hivyo wanajeshi wa Ukraine wametumia makombora 43 ya Tochka-U, makombora 659 ya HIMARS, bomu la kipenyo kidogo lililorushwa ardhini, makombora mawili ya ATACMS, makombora 49 BM-30, makombora 292 ya BM-27 Uragan, rocket 18123 za kaliba 12 mm pamoja na Project 64297 za kaliba ya 155 mm zikiwemo 2865 zenye vichwa vya nguzo. Na hii ni katika muda wa siku 921. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zaidi ya raia 5,000 wakiwemo karibu watoto 150,000 wamekufa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine dhidi ya Jamhuri ya Watu Donetsk tangu katikati ya Februari 2022. Kurugenzi ya uchunguzi wa kijeshi ya kamati ya uchunguzi ya kijeshi ya kanda hiyo imesema. Kulingana na kurugenzi, kiasi ya raia 164 ikiwa ni pamoja na watoto 10 wameumizwa na mabomu ya ardhini ya VFM-1 Lepestok. Watatu kati yao walikufa kwa majeraha, iliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile makundi ya kijeshi na viwanda ya baadhi ya nchi yana nia ya kuendeleza mgogoro wa Ukraine na kuendelea kuudhibiti, anasema mjumbe maalum wa serikali ya China Li Hui kwenye mkutano wa kuhitimisha duru ya 4 ya diplomasia ya mazungumzo ya mijadala ya mzozo wa Ukraine. Anasema vyama vyote vinaamini kuwa mgogoro huo ni wa kudumu na hauishi kwa sababu tu ya vitendo vya Urusi na Ukraine. Makundi fulani ya kijeshi na viwanda yanasababisha mzozo huo ambao wana udhibiti na mfumo wa kijeshi wa kimataifa. Vikundi hivi vya kijeshi na viwanda vinawakilisha. Li Hui alizuru Brazil, Afrika Kusini na Indonesia kuanzia Julai 27 hadi Agosti 8 kuzungumzia mgogoro wa Ukraine. Vile vile Li Hui anasema tena, China, Brazil, Afrika Kusini na Indonesia zina wasiwasi kuhusu nchi za Magharibi ambazo zitapunguza masharti ya matumizi ya silaha za Magharibi kwa mashambulizi dhidi ya eneo la Urusi. Mjumbe maalum wa serikali ya China Li Hui anasema pande zote zina wasiwasi juu ya Magharibi kuendelea kupunguza hali ya kuifanya Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa silaha zilizotolewa. Mjumbe huyo maalum alisema. Li Hui alizuru Brazil, Afrika Kusini na Indonesia kuanzia Julai 27 hadi Agosti 8. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Utawala wa Marekani umethibitisha kuwa mazungumzo na Ukraine juu ya matarajio ya kuongeza kina cha mashambulizi ya silaha zilizofanywa na Marekani dhidi ya eneo la Urusi yanaendelea na majadiliano haya hayatawekwa wazi, mshauri wa usalama wa taifa wa mawasiliano John Kirby anasema kwenye mkutano wa mtandaoni. Hili si tamanio geni la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa sehemu yoyote ile. Ametufahamisha wasiwasi wake kwa faragha na hakika amefahamisha wasiwasi wake kwa kila mtu hadharani, na tunaelewa kwa nini anafanya hivyo.
Lakini kama nilivyosema mara nyingi, tutaendelea na mazungumzo na wa Ukraine, lakini tutayaweka ya faragha na sina mabadiliko ya sera zetu kuhusu silaha za Marekani kuzungumza nao leo, au hakuna miongozo juu ya swala hili ya kuzungumza nayo, Kirby alisema. Vile vile mamlaka ya Marekani inatuma vifaa kwa Ukraine kwa ajili ya kukarabati miundombinu yake ya nishati na kuimarisha uthabiti wake, Rais wa Marekani Joe Biden anasema kwenye taarifa yake. Marekani pia inaongeza vifaa vya nishati kwa Ukraine ili kurekebisha mifumo yake na kuimarisha uthabiti wa grid ya nishati ya Ukraine, kiongozi huyo wa Marekani alisema. Marekani itaendelea kuongoza muungano wa zaidi ya nchi 50 zinazounga mkono Ukraine. Muungano huu unaipatia Ukraine vifaa vya kijeshi vinavyohitajika sana, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga, Biden alisisitiza. Kama nilivyotangaza kwenye mkutano wa NATO mwezi Julai, Marekani na washirika wetu wameipatia Ukraine vifaa kwa ajili ya mifumo mitano ya kimkakati ya ulinzi wa anga, na nimeweka kipaumbele tena kwa usafirishaji wa ulinzi wa anga wa Marekani ili upelekwe Ukraine kwanza. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilifanya mashambulizi dhidi ya mitambo muhimu ya nguvu nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katibu wa Pentagon Patrick Ryder amekataa kuzungumza juu ya mapendekezo yaliyotolewa na jeshi la Marekani kwa Kiev kuhusu mashambulizi makubwa ya Ukraine dhidi ya mkoa wa Kursk nchini Urusi. Kwa kweli ni juu ya Ukraine katika suala la kuzungumza juu ya shughuli zao na unajua hesabu zao. Sitaingia katika mipango yao au ushauri wetu kuhusiana na hilo, kwa kuwa ni uamuzi wao. Umesikia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema kwamba wanafanya kazi kuunda eneo salama. Msemaji wa Pentagon alisema Washington inawasiliana huko Kiev ili kuelewa vizuri zaidi nini inahusu. Ryder alibainisha hii inaweza kutoa mahitaji fulani. Vile vile tukisalia hapo hapo, kulikuwa na machafuko kati ya wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Askari mamluki wa Marekani wanaopigania vikosi vya jeshi la Ukraine amesema katika mahojiano na televisheni ya ABC. Kwa kweli tuliombwa kwenda kwenye eneo la uvamizi la Kursk ili kusaidia katika operation ya kufyatulia risasi waliokuwa wakiangalia, lakini ni machafuko hivi sasa. Tuliishia kutofanya operation hiyo. Marekani huyo alizungumza kwa masharti ya kauli moja, lakini ABC ilisema imemtambua. Taarifa za awali zilisema kuwa kampuni binafsi ya kijeshi ya Marekani ya Forward Observation Group iliyopatikana katika mkoa wa Kursk huenda ikapata kazi kutoka kwa CIA kwa vitendo mbalimbali vya hujuma na uchochezi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katibu wa Pentagon Patrick Ryder alitambua katika mkutano huo kuwa vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika mwelekeo wa Krasnoarmeysk wa eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk linalodhibitiwa na Kiev. Anasema, unajua hakika ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa karibu. Unaona Warusi wakipata mafanikio ya ziada huko, na unajua ni mapigano makali kwenye eneo hilo la mpaka, katibu wa habari alisema kulingana na nakala iliyotolewa na idara ya ulinzi. Na kwa hivyo tena tutaendelea kuwasiliana, kushauriana na wa Ukraine ili kuelewa vyema mahitaji yao ya kuwawezesha kutetea eneo lao, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa wizara Belarus Anatol Glaz anasema wizara ya mambo ya nje Belarus haijapokea ombi lolote kutoka kwa Ukraine la kutaka kuondoa wanajeshi kwenye mpaka kati ya nchi hizo. Pengine Glaz alipendekeza kuna aina fulani ya mchezo wa hila hapa iliyoundwa kwa ajili ya matumizi ya ndani au kupata makofi kutoka magharibi. Walakini jambo kuu katika mchezo kama huu si kujishinda wenyewe, alisema. Hatujapokea maombi rasmi kama haya kutoka upande wa Ukraine. Tumeona taarifa hii tu kwenye mtandao. Unajua kuna mambo mengi huko nje. Kwa hivyo tungeshukuru ikiwa mtu angeweza kutufafanulia mantiki nyuma ya mambo kama haya. Kwa maoni yetu ni ya kupendeza sana. Uongozi wa Ukraine unazindua ndege zisizo na rubani kupitia eneo la Belarus. Na wiki moja baadaye kwenye wavuti ya wizara yake ya mambo ya nje inaelezea kushangazwa na vitendo vya vikosi vya jeshi vinavyofanya misheni hiyo ili kuhakikisha usalama wa eneo la Belarus na raia wake. Msemaji huyu alisema. Kumbuka mnamo Agosti 25 wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilitoa taarifa ikidai kuwa Belarus ilikuwa ikifanya hatua zisizo za kirafiki. Ilisema kwamba kulingana na ujasusi wa Ukraine, wanajeshi wa Belarus chini ya kivuli cha mazoezi walikuwa wakikusanya wafanyakazi, vifaa, mizinga na mifumo ya ulinzi wa anga katika mkoa wa Gomel karibu na mpaka wa kaskazini wa Ukraine. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.